Itakuwa vizuri sasa tutazamie ile tathmini ya miradi ya maendeleo ambayo imekuwa ikitekelezwa Ushetu. Wewe kama mbunge wa jimbo la Ushetu, ipo miradi mingi sana, tunaamini kuna pesa nyingi sana ambazo serikali imeweka kutekeleza miradi katika sekta tofauti, kwenye afya, elimu, barabara na vitu vinginevyo. Tukianzia moja baada ya nyingine, tuanzie kwenye elimu. Mpaka sasa hivi tumefikia wapi?
Kwenye elimu Ushetu tunakimbia, Ushetu tunakimbiza vizuri sana, na niseme tu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kazi nzuri ameifanya kwa wananchi Ushetu, na tulikuwa nyuma kidogo mimi niongelee kwa mwaka ambao nimekuwa natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu baada ya kuchaguliwa mwaka 2021 nilikabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini pia na kutatua kero za wananchi, kwa sababu usitekeleze ilani kwa kuweka mikaka na miradi ya maendeleo, lakini pia pamoja na kuletewa fedha nyingi, lakini pia wananchi wanahitaji wasaidiwe, wananchi wanahitaji watatuliwe kero zao.
Naam. Naam.
Wananchi wetu unaweza ukaendelea kupeleka barabara, ukajenga barabara za kutosha, ukajenga hospitali za kutosha, ukajenga madarasa ya kutosha, ukapeleka madawa ya kutosha, lakini pia lazima uwasikilize wananchi wanataka nini, lakini lazima wasikilize wananchi wanaumizwa na nani, lakini lazima wasikilize wananchi kero kubwa ni nini, ndio kinachotakiwa pia.
Wanataka nini?
Kwa hiyo Ushetu kwenye upande wa elimu toka niingie madarakani tunakimbiza, kwa sababu mwaka wa kwanza tu nilipoingia madarakani nilipokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 590, ambako tulijenga madarasa zaidi ya 70, lakini yakiwemo na shule ya msingi 20, na yalikamilika vizuri kabisa kuhakikisha wanafunzi wanakaa vizuri.
Naam.
Lakini pia tulipokea madawati ya kutosha, kwa sababu jimbo tunapokuwa na wasomi hauwezi kuendelea, lazima tuwe na wasomi kesho. Na lengo langu mimi ni kuhakikisha madaktari bingwa wa upasuaji wanatoka Ushetu katika nchi hii, na hakikisha wafamasia bora kabisa wanatoka Ushetu, ndio lengo langu. Lakini mainjinia wazuri ambao watasimamia miradi mikubwa ya maendeleo tunakoelekea, asilimia kuwa watoke Ushetu. Kwa hiyo pia tunapowekeza shambani, lakini pia tunawekeza kwenye elimu.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo fedha tunazopokea kwa Mheshimiwa Rais ni nyingi, na mwaka huu tu kwa baada ya kuingia tena mwaka huu Mheshimiwa Rais alituletea fedha nyingi sana. Kwenye jimbo la Ushetu tulipokea bilioni 2 na milioni 80, ambako madarasa 104 yaliweza kukamilika na kujengwa yote kwa usimamizi mzuri sana wa wakuu wa shule pamoja na maafisa elimu. Mimi niwapongeze pia wakuu wa shule za sekondari na shule za msingi. Wanafanya kazi nzuri kwa sababu pia wanashirikiana kwa karibu sana na ofisi ya mbunge kuhakikisha maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa hasa kwenye ubora, standard nzuri kabisa ya madarasa yanayojengwa kwa usimamizi mzuri inafanyika vizuri. Lakini pia na madawati yanayojengwa kwenye yale madarasa na yenyewe yanajengwa yanawekwa vizuri kabisa ili kuhakikisha wanafunzi wetu wanakaa pazuri.
Naam.
Lakini pia kuna maeneo mengine wakati naingia niliona madawati mengine yanajengwa sio kwa ubora.
Mm.
Mwanafunzi akikaa pale dawati halijafikwa msasa. Na nilikaa na walimu wangu wote tukaeleweshana vizuri.
Mm.
Unajua unapoletewa msaada na fedha nyingi na Mheshimiwa Rais, anaangalia unazifanyia nini?
Naam.
Unasimamiaje ili na kesho uletewe tena. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuletwa fedha usimamizi unakuwa sio mzuri. Badala ya kujenga madarasa 100 unajenga madarasa labda 80, lakini ubora wake unakuwa hafifu. Mwisho wa siku huwezi kupata zile fedha kwa sababu usimamizi unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo kazi inayofanyika kwa upande wa Ushetu, upande wa elimu ni kubwa, lakini pia naendelea na nimeshawaambia wazazi, na bahati nzuri kwenye mahafali mengi ya shule za sekondari na kuzizungukia kabisa, nimeweza kufanya kuzizungukia shule zote karibu 21 za sekondari, lakini pia nimejitahidi kwenye shule za msingi zaidi ya 70 nimeweza kuzifikia shule za msingi kuhakikisha kwamba ninaongea pia na wanafunzi, lakini pia tunaongea na walimu.
Ndio.
Lengo kubwa ni kuhakikisha ufaulu uongezeke.
Naam.
Tulikuwa na zero nyingi, wakati naingia mimi nilikuta zero karibu 40 Ushetu, lakini tumezitoa zero nyingi, sasa hivi zimebaki kidogo sana.
Ushetu huko.
Na division 1 tulikuwa hatuna, zilikuwa ni division 1 kama 21. Lakini baada ya kufanya hamasa kuwa kupitia walimu wangu wa sekondari na maafisa elimu, lakini pia nikatoa na ahadi kwa wanafunzi.
Naam.
Division 1 mwaka huu tumepata 51.
Hongera sana.
Zole kabisa, watoto wameenda shule vizuri. Lakini pia tuna division 2 219 ambazo sio jambo dogo. Division 3 tumepata 311. Kwa hiyo tunakimbiza. Na nina uhakika msimu ujao, kwa sababu wameona mwitikio watoto kwamba unapofika kama kiongozi unaongelea elimu na kuhamasisha darasani, wanaona kwamba thamani yao kumbe ni kubwa sana.
Mm.
Wazazi wengi walikuwa na tabia ya kuwaozesha watoto.
Na ndio.
Walikuwa na tabia hiyo hasa Watoto ambao wanafanya vizuri sana darasani walikuwa wanakumbana sana na changamoto. Kwa sababu katika mzunguko yangu nilichojifunza hata kabla sijawa mbunge, familia ambazo ziko duni zinatoka katika mazingira zinaishi katika mazingira, wale watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu ukiwakuta darasani wanafanya kazi vizuri, wanafanya vizuri sana, lakini unakuta huduma nyingi za msingi hawana. Kwa hiyo kwa muda ambao nimekaa madarakani nimewatia moyo sana wale watoto. Kwa hiyo sasa hivi ufaulu ni mkubwa, na nikawaomba wazazi na walimu kwamba tushirikiane kwa pamoja kuijenga Ushetu. Na wazazi nimewapa elimu sana katika mikutano yangu ya hadhara, na nikawaomba kwamba swala kuozesha watoto wetu wa shule sasa lifike mwisho, kwa hasa walioko sekondari na kwenye shule za msingi, kwa sababu pamoja na mtoto anaweza akafeli kwenye sekondari, lakini sio kufeli maisha yake.
Ndio.
Wakati mwingine anaweza akaenda chuo cha VETA, akaenda vyuo vingine vya ufundi, lakini mwisho wa siku akafanya vizuri na akajiendeleza, baadaye akaja kuwa mtu mkubwa sana kwenye nchi hii.
Naam.
Kwa hiyo tumeendelea kuwatia moyo wazazi, lakini pia tulitumia mamlaka tulionayo kwamba mwisho wa siku ukitumia, usipotuelewa kwa hiari, sasa utatuelewa kwa lazima. Kwa hiyo niliwaeleza wazazi, tukikamata lazima tukushughulikie, kwa sababu tuwape nafasi watoto wakasome, wape nafasi watoto watimize ndoto yao.
Okay. Matukio katili sasa vipi huko Ushetu? Manake tunapozungumzia mafanikio pia hata changamoto za zingine zipo. Matukio ya ukatili manake tumeona sasa hivi yamekuwa yakiongezeka sana Tanzania nzima, na kwa Ushetu pia naamini kwa namna moja ama nyingine yapo yanaendelea kufanyika. Umekuwa ukifanya nini sasa kama mbunge kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba hata hayo matukio ya ukatili pia hayapo kwa watoto na wanawake Ushetu?
Niseme tu kwamba wazazi na wananchi wetu walio wengi wanahitaji elimu. Unajua tumekuwa na tabia hata sisi viongozi kuongelea matukio ya ukatili kwenye tukio husika, badala ya kuongelea matukio, kuwapa elimu wananchi, kuwaelimisha watoto, kuelimisha wananchi wetu. Wananchi yoyote mle mtu anahitaji elimu. Kwa hiyo kazi ambayo tunaifanya kwa Ushetu kushirikiana na madiwani wangu wa halmashauri za Ushetu, lakini pia na viongozi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, ni kuendelea kuielimisha jamii namna nzuri ya kuepuka haya matukio ya ukatili hasa kwa watoto wetu pamoja na vijana wetu. Kwa hiyo elimu tunayoitoa kwa wananchi inatusaidia sana, lakini pia tunashirikiana sana na sungusungu. Siku moja niliwaita makamanda wa sungusungu pamoja na watemi wa sungusungu na wazee maarufu kuwaongea na kuwapa elimu watu ndugu zetu kwamba hii jamii ukiielimisha ikaelewa, umepata kazi nzuri sana ya kuelimisha wengine kule chini ili kuondokana na hili. Lakini tulivyozoea sisi, unaenda kulikemea tatizo baada ya kutokea, na baada ya kumaliza kulikemea unaondoka, na mwisho wa siku unaenda kuongelea kwenye vyombo vya habari.
Yeah.
Hakuna kinachosaidia.
Yeah.
Cha kwanza, nenda kaweke kinga kule chini kwamba jamani, ikitokea hii madhara yake ni haya. Sheria yetu ya nchi na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazuia haya. Ukikamatwa madhara yake ni haya, lakini pia ukifanya hivi faida yake ni hii. Kwa hiyo kila mtoto sasa na kila mzazi alinde watoto wake, lakini wapate wazazi wapate muda wa kuongea na watoto wao hasa wanapotoka shuleni, kuwaelimisha lipi baya na lipi zuri. Kwa hiyo ukifanya hivyo watoto wanaelewa kwamba kumbe kufanya hivi pia sio vizuri.
Okay.
Lakini pia mimi niwapongeze sana maafisa maendeleo ya jamii kwenye halmashauri ya Ushetu. Wanafanya kazi nzuri sana kuendelea kuielimisha jamii. Tunashirikiana nao vizuri, na bahati nzuri unajua watoto wananchi sisi wanapotuchagua viongozi hawachagui tu kwamba eti kwa sababu tumechagua diwani, kwa sababu tumechagua mbunge. Hawafanyi hivyo. Wanapochagua kiongozi wanataka pia wapate mirejesho mikubwa, waelimishwe mambo ambayo wewe sasa wamekutuma.
No.
Kwa sababu unapowarudishia na kuwaelimisha pia inasaidia sana kwenye jamii zetu.
Okay. Sawa, ni jambo zuri sana. Ushetu huko kumenoga. Tutabaki na hiyo hashtag Ushetu kumenoga.
Hey, Ushetu kumenoga ya.
Kwenye elimu umefanya vizuri sana Mheshimiwa Cherehani kwa mwaka mmoja ambao umeingia madarakani. Umesema zipo Division 1 51, Division 2 zipo 200 na ngapi?
219.
219, alafu 3 umesema zipo 311.
300.
Hongera sana. Kwenye afya vipi? Maana yake tuna
Kabla hujagusa afya kwenye elimu hapa, nimewahi kukusikia vizuri sana, na katika mwaka wako mmoja watu wengi wanakupongeza na hata sasa wameshaanza kutuma message hapa, tutazisoma baadaye. Kwenye eneo la elimu ulikuwa kwenye moja ya shule, ilikuwa ni mahafali yale, ulitoa kauli ambayo umesema kwamba wazazi wawapeleke watoto shule asiwaozeshe, na ulisema kwamba hata kama atakuwa hajafanikiwa kufaulu usimpeleke, kuna vyuo vya VETA. Pengine mheshimiwa, kuna utaratibu ulikuwa umeweka kuhamasisha hawa wananchi ambao watoto wao bahati mbaya watakuwa hawajachaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza pengine ama kuendelea na kidato cha tano na vitu kama hivyo, waweze kujiunga na hivi vyuo ili wakapate ufundi stadi na kujiendeleza.
Yeah, tunachofanya sasa hivi ni kuendelea kuwabaini sasa na kuwafanyia sensa kwamba ni wangapi katika shule ya msingi kila sekondari ambao wamefeli au kufanikiwa kwenda sekondari.
Okay.
Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa sababu mpaka sasa hivi mkakati tulionao ni kuwasogezea chuo cha VETA kwenye eneo husika la Ushetu, ambalo tayari eneo limeshapatikana zaidi ya heka 45,
Okay.
Naam.
liko katika kijiji cha Bugomba A, limetengwa na tayari watu wa ardhi wameshaifanyia upimaji.
Mm.
Kinachotakiwa sasa hivi hati ikamilike, shughuli za kuanza utaratibu wa kuweka na kujenga kianze kufanyika, ili shughuli ya wanafunzi wetu sasa msimu ujao badala ya kupeleka maeneo mengine wanaenda eneo husika la Ushetu kwa ajili ya kujiendeleza.
Okay. Mm. Mm.
Na niliwaomba kabisa wazazi kwamba ni marufuku kumwozesha mtoto. Narudia hili, nilisema hivyo na nilitoa tahadhari.
Mm.
Hata unapochaguliwa wewe ni mwenyekiti wa kamati ya harusi, uulize kwanza anayeolewa ni nani? Ni yule waliofanya mtihani juzi wa darasa la 7 au wa sekondari?
Au ni
Ukibaini hilo kwamba epukana na hiyo kwa sababu mwisho wa siku tutafuatilia kubaini wote na waliohusika. Na nyinyi ambao, na wewe ambaye ulikuwa mwenyekiti wa kamati na ulijua kabisa mtoto huyu ni yuko chini ya miaka 18, ni ambaye ni mtoto wa Mama Samia, lazima uepukane naye.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo nisibaini kwamba watoto wengi ambao hawakufaulu, sasa tunachofanya tunawabaini sasa kupitia ofisi ya mbunge, tujue ni wangapi, halafu tukae sasa tuangalie tunawapeleka wapi, kwa sababu pia tuna chuo chetu hapa Kahama FDC ambao kinafanya kazi ile ile ya shughuli za VETA, ili kwa ajili ya kuwaombea nafasi waende kujiendeleza katika shughuli za ufundi, na tubaini mwisho wa siku wale watajiendeleza na kuwa watu wengine wazuri baadaye kwenye taifa letu.
Mm. Mm. Za VETA. Mm.
Kwa sababu mtu kama huyo si kwamba amefeli kwa kutaka.
Okay. Mm.
Wakati mwingine ni kwa bahati mbaya. Kuna watoto wengine walikuwa wanafanya vizuri sana kutoka la kwanza mpaka la saba, wengine form 1 mpaka form, lakini siku ya mtihani unakuta amelala vibaya, wakati mwingine alikuwa anaumwa, wakati mwingine amepata changamoto, mawazo na nini, anafeli.
Mm. Eh.
Lakini ukija kumuibua, kumuendelezea tena kwenye kupitia utaratibu mwingine, anaweza akafanya vizuri sana na akawa mtu mzuri sana katika nchi na afanya na akatimiza ndoto zake vizuri.
Okay.
Kwa ndio kazi ambayo naifanya kwa sasa hivi kushirikiana na madiwani wangu kupitia kata na madiwani wengi ambao tunafanya nao kwa ushirikiana katika jimbo la Ushetu.
Okay, sawa. Okay.
Sawa.
Sawa.
Amoni, labda pengine Mheshimiwa Cherehani, kuna umuhimu wa kuongeza vyuo vingine mbali na ufundi stadi. Tunafahamu umuhimu wa ufundi stadi, lakini walau mtu akitaka kusomea labda pengine masuala ya utumishi na nini, kuliko kwenda mbali, tukapata walau hata chuo kimoja ambacho kitakuwa kinachukua wanafunzi wote sehemu moja.
Mimi najua serikali ya Mheshimiwa Rais iko kazini. Iko kazini muda wote masaa 24, na sisi kama wabunge tulioko katika mkoa wetu, wilaya yetu ya Kahama, tuko pamoja, tunashirikiana na wenzangu Mheshimiwa Idi pamoja na Profesa Kishimba kwa baini kwamba angalau tukipata chuo kwa ukanda wetu wa mkoa wa Shinyanga itasaidia sana kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kusoma.
Mm.
Lakini pia tuna chuo hapa cha tawi la St. Augustine ambayo pia wanaweza wakajiunga, lakini kubwa sana tunaendelea kupambana ili tuweze kupata chuo kwa ukanda wetu.
Mm.
Tukipata ukanda wetu inakuwa rahisi, anaweza akaenda chuoni lakini mwisho wa siku akarudi nyumbani kupunguza gharama zingine.
Ndio. Kweli kabisa.
Mm.
Hongereni wabunge wote ambao mpo katika mkoa wa Shinyanga, na hasa hongera kwa jimbo la Ushetu, kwa sababu tunaamini Ushetu kule sasa hivi tukizungumza tunazungumza mambo mengine, huenda kuna watu kwenye ramani uko wanajiuliza kuna sehemu panaitwa Ushetu pakoje na nini vitu kama hivyo. Lakini bado haujachoka kuendelea kuwapambania wananchi wako wa Ushetu. Juzi tu tumekusikia ukizungumza kuhusiana na miundombinu ya barabara kwamba kuna barabara zingine ni kama vile zimesahaulika za Ushetu, na ndio barabara ambazo huenda zinatija zaidi kuunganisha wananchi wa Ushetu pamoja na Kahama Manispaa. Utekelezaji wake labda mpaka sasa hivi ukoje mara baada ya kuisemea hilo?
Tulikuwa na changamoto kubwa ya barabara za Ushetu. Ni hili nikiri wazi. Unajua jimbo la Ushetu lilikuwa ndani ya wilaya ya Kahama. Baada ya kugawika, miundombinu mingi ilikuwa haijafunguka. Tulikuwa na kilomita, mimi wakati naingia tulikuwa na barabara zilizokuwa mtandao wa barabara ulikuwa kilomita kama 390 mpaka 400 ambazo zilikuwa hazijafunguka kabisa.
Naam.
Lakini kilio changu na ndoto yangu ni kuhakikisha kwamba barabara zote za wananchi wa Ushetu kwenye kata zao 20 zinafunguka, kwa sababu jiografia yao ya wananchi wanalima mazao, hasa kwenye biashara ya zao la pamba, zao la tumbaku na mazao mengine ya mahindi pamoja na mpunga.
Naam.
Lakini pia ni eneo ambalo mimi nikiri nina vijana wengi wajasiriamali wanaofanya biashara ya mkaa.
Mm.
Wanateseka sana wanapokuwa hakuna njia za kupitisha, pamoja na kwamba wana basikeli zao, lakini wanapokuwa na kanjia kazuri inamrahisishia kufikisha, kuwaletea wananchi wa mjini ambao nyinyi misitu yenu mmeshaimaliza.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nilichofanya ni kukutana na wataalamu wa TARURA. Kwanza nilikaa na serikali za vijiji na ODC.
Mm.
ODC niliwaomba kwenye kata zao wabaini na kuzibainisha barabara ambazo zinahitaji zifunguliwe.
Mm.
Unajua hawa watu hawajui tu. Maendeleo hayaletwi kutoka juu. Maendeleo yanaanziwa kutoka chini.
Chini.
Sasa wewe ulioko pale kwenye kijiji unajua njia gani, barabara gani ambayo ni muhimu kwenye kijiji chako.
Lazima serikali ya kijiji ikae ibaini zile njia.
Mm.
Lakini pia wanapokaa serikali ya kijiji wapeleke kwenye ODC.
Naam.
ODC inabaini zile kushirikiana na mwenyekiti wa ODC ni mheshimiwa diwani wa kata husika.
Naam. Mm.
Ndio wanapobaini kwamba barabara hizi na hizi ni muhimu sana kwenye kata zetu, tunaomba zifunguliwe. Nilichofanya hivyo, baadaye tunaleta kwenye baraza letu la madiwani.
Mm.
Tunapotoka kwenye baraza la diwani tunazipeleka kwenye RCC mkoa, ambao tunaziombea sasa TARURA ziweze kufunguliwa.
Mm.
Ninavyokuambia mpaka leo kwa muda wangu wa mwaka mmoja tayari tuna kilomita 1029 ambazo sasa zimefunguka kwa kila kata.
Mm. Mm.
Nenda kule Chibiso, kule Iboja, kule Ukune, kuna barabara nyingi zilikuwa hazijafunguka, lakini leo kutoka Chibiso kwenda Sofi kule njia zote zinapitika.
Mm.
Kukuna na kata ya Chona kule zote zimefunguka. Kwa hiyo ukiangalia maeneo mengi, nenda Iwamanoni, barabara nyingi zimefunguka. Nenda Bufuko kule kijiji cha Bufuko ilikuwa njia hazipitiki kabisa.
Mm.
Na leo hii kuna njia ambazo nimeziombea. Njia moja nzuri sana inatoka Mwabomba, ile njia ina kilomita 105, inapita inaingia, inatokea Igwamanoni, inatoka Masumbo, inapita Igwamanoni,
Mm.
Mm.
inapita mpaka Mwabomba, inaingia mpaka Burungwa maeneo ya Ikindika, inatokezea pale Ushetu
Mm.
Naam.
Mbika, inaenda mpaka Ulyankulu pale.
Mm.
Ni barabara ambayo nimeiombea ifunguke ili wananchi wa pale katikati kuwe na mawasiliano ya kati ya mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga pamoja na Geita.
Mm. Shinyanga.
Inarahisisha badala ya wananchi wazunguke mpaka wafike mjini, alafu ndio wakate kwenda maeneo ya Kaliwa.
Mm.
Kwa hiyo ile njia pia tayari sasa hivi tumeshaiombea, iko kwenye utaratibu wa kufunguliwa. Kwa hiyo tukiifungua hiyo kilomita 104, tayari tutakuwa tumeshafika kilomita 1300 na point, ambazo pia mtandao wa barabara wa Ushetu utakuwa umekuwa mkubwa sana.
Mm. Mm.
Mm.
Kuna barabara nyingi ambazo zilikuwa hazipitiki kabisa kwa wananchi wangu.
Mm.
Ukiangalia ukitoka Nyamilangano kwenda Mapamba, maeneo yale njia ilikuwa ipitiki, lakini leo nenda pale utakuta imemwagwa moram, ziko vizuri, zinapitika wakati mzuri sana.
Mm.
Ukitoka pale Ukune kwenda Chona mpaka Chambo, ilikuwa muunganiko pale ulikuwa haupitiki vizuri, lakini leo tumeshapewa fedha, barabara ile imefunguka, lakini kwa kushirikiana na ODC walizibainisha hizo barabara.
Naam. Mm.
Lakini nenda leo ukitoka pale kuna barabara ilikuwa ni kero sana kwa wananchi wa Ushetu, hasa katika wanasafishaji wa tumbaku. Ndio maana barabara wakati mwingine bei ya tumbaku ilikuwa inazidi kushuka, kwa sababu wanunuzi wanapo wapa watu tenda ya kusupply kubeba zile tumbaku, wanaangalia zinatoka wapi, barabara ikoje, magari yanaanguka.
Mm. Mm.
Yanapoanguka ina maana uchakavu na uharibifu wa tumbaku wa wakulima wangu zinapunguza thamani.
Ah.
Barabara inayotoka Uyogo ilikuwa ni kilomita 30, lakini ilikuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi wa Ushetu.
Mm.
Ina maana ule mfupo ulikuwa umeshashindikana kwa viongozi wote waliotangulia.
Mm.
Walikuwa wamelia sana viongozi wale kwamba barabara hii ifunguliwe. Lakini toka baada ya kuingia mimi nilikimbilia sana kuiombea haraka ipandishwe hadhi kwenda TANROADS ili iweze kupata matengenezo ya kila mara.
Mm. TANROADS, yeah.
Na mwaka jana haikutengewa bajeti, lakini mwaka huu imetengewa bajeti na tayari imeanza matengenezo ya dharura.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kisiku umeondoka bwana mtangazaji kutoka hapa Kahama, pita nenda Ulowa kwenye mji wa kisasa, mji wa kibiashara, mimi naita mji wa kibiashara ule Ulowa.
Mm. Ulowa pamenoga na kule Ulowa. Nimeona misingi ile. Mm.
Nenda pale utaona ile barabara sasa wanasinzia wananchi wangu. Pita pale haisi wanasinzia mpaka kufika. Lakini zamani ilikuwa ni njia ngumu sana, na ndio njia pekee inayosafirisha tumbaku nyingi za wananchi wangu.
Mm.
Kwa sababu unapotaja mfano zao la tumbaku, asilimia kubwa linalimwa katika halmashauri ya Ushetu.
Okay.
Yeah.
Mm.
Lakini ukitaja nasema Kahama tumbaku, lakini ingia Kahama sasa lazima ufike Ushetu.
Ushetu,
Ukifika Ushetu lazima uende Bukomela, lazima uende Burungwa, lazima uende Ulowa, lazima uende Ubagwe, ndio unakutana na tumbaku ambayo iko standard kabisa.
Mm.
Kwa hiyo barabara zile zote zilikuwa hazipitiki.
Mm.
Ukiangalia leo barabara ya kutoka Ulowa kwenda Ubagwe tayari yenyewe tumeshaingiza kwenye mtandao wa TANROADS. Na yenyewe inafunguliwa na kupitika.
Mm.
Ile daraja litajengwa kwa kiwango kikubwa sana. Tuna milioni 700 kwa ajili ya lile daraja. Siku moja nitapita pale nitakuonyesha. Ilikuwa njia ngumu sana pale.
Sawa. Mm.
Lakini pia ukitaja barabara inayotoka Lowa inapita Mpunze, inapita Sabasabini kwa Mheshimiwa Makashi pale, inaenda mpaka Burungwa.
Mm.
Ile barabara nayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini sasa hivi nimeshaingizwa kwenye mtandao wa kuiombea kwenda TANROADS, na yenyewe ipandishwe kwenda TANROADS ili TARURA sasa tuwapunguzie barabara za wao waende.
Mm.
Nimeshaambia nyinyi muende kwenye kijiji na kata, mkanifungulie barabara zangu za kata na vijiji, ili wananchi wangu kule chini kabisa wajue, yani muda wote njia zipitike kwenye magodauni ya tumbaku.
Mm. Yeah. Zipitike.
Kwa hiyo nimeomba pia njia yoyote inayoenda kwenye uchumi wa halmashauri lazima iwekwe moram.
Mm.
Ina maana inapotoka inaenda kwenye magodauni yetu, wananchi wangu wanapokusanyia zile tumbaku, zile barabara zote zifunguliwe ili zipitike kwa muda wote.
Mm. Mm.
Wakulima wangu lengo kubwa waanze masoko ya tumbaku mapema. Unapoanza soko mapema, tumbaku inakuwa na ubora, Uzito mzuri na iweze kufikia na wakulima waweze kulipwa fedha zao haraka, waweze kupunguza interest za benki.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanapolipwa haraka riba zinapungua.
Okay.
Kwa hiyo barabara ambazo zinafunguka ni nyingi kwenye Ushetu.
Mm.
Ndio maana nikikwambia Ushetu kumenoga ninamaanisha.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka muunganiko wa kutoka pale Mpunze, kulikuwa na barabara kilomita 25 kwenda Igwamanoni.
Mm.
Ilikuwa mbaya kwa muda wote. Na yenyewe tayari tumeipandisha kwenda, nimepandisha kwenda TANROADS.
TANROADS.
Na yenyewe itakuwa inatengenezwa kwa kiwango kikubwa kila mara, kwa sababu tumeiondoa TARURA kuwapunguzia mzigo.
Mm.
Lakini pia kuna barabara inayotoka Idahina inaunganisha na mwenzangu pale Maganga pale Masumbwe.
Mm. Masumbwe.
Barabara ngumu sana ile, na barabara ya uchumi ile kilomita 124 ni barabara ngumu ambayo pia tayari tumeshaipandisha.
Mm.
Sasa hivi iko kwenye matengenezo makubwa sana. Na daraja lile linaenda kufukuliwa sasa.
Mm.
Wananchi walikuwa wanapita kwenye wametengeneza yale vivuko vile.
Mm.
Kwa hiyo tayari inaenda kujengwa lile daraja sasa. Linapojengwa lile daraja tumekuwa tumewasaidia sana wachimbaji wetu wanaotoka Masumbwe wanakuja Mwabomba.
Mm.
Ni barabara ambayo ukipita hata ni kero.
Yeah.
Wanateseka sana kwa kweli, wanateseka sana. Lakini pia lazima tukubaliane sasa kwamba ukimwona kobe yuko juu ya mti, ujue akapandishwa, hajajipeleka.
Mm. Kapandisha. Unamaanisha nini mheshimiwa?
Namaanisha ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa pekee anayetoa fedha.
Mm.
Unajua unaweza ukawa mbunge una malengo makubwa, unatamani hiki hapa nijenge hiki, hiki hapa nijenge, lakini hakuna fedha inayoshuka.
Ndio.
Unapopeleka ombi wizarani kwa Mheshimiwa Rais, anaona kweli Ushetu panahitaji 1 2 3, wanakupa fedha.
Mm.
Mwaka huu unapewa fedha hii, mwaka huu una fedha. Kwa sababu toka niingie madarakani fedha zilizoingia kwenye jimbo la Ushetu ni zaidi ya bilioni 15. Ni Mheshimiwa Rais wa pekee ambaye anatoa fedha.
Mm.
Ni si kwamba anatoa kwenye jimbo la Ushetu peke yake.
Mm. Fedha nyingi sana. Mm.
Ina maana kila majimbo anayahudumia hivyo.
Anatoa.
Ni wewe mbunge sasa, mwakilishi wa wananchi, unawaza umetumwa nini kwa bungeni? Sasa unapoenda pale pia huongei, usemi mahitaji yako. Hawezi kujua Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kufika kila jimbo wala kila kata.
Mm.
Ndio maana maanisha kwamba ukiona kobe yuko juu ya mti kapandishwa.
Ujue kapandishwa.
Ina maana ukiniona napanda juu na nasifika sana, ujue Mheshimiwa Rais anasupport sana wabunge wake wa Chama
Eh. Eh.
Okay.
cha Mapinduzi.
Sawa. Mpaka sasa labda pengine tuna kipi cha kujivunia vituo vya afya kule Ushetu?
Vituo vya afya mpaka sasa hivi tunavyoongea Ushetu, kwa muda huu wa mwaka mmoja nimejenga vituo viwili. Kituo cha afya cha Ulewe na tayari kimeshaanza kufanya kazi. Kimejengwa vizuri, lakini pia tuna kituo cha afya cha Igwamanoni kwa mwenyekiti wangu wa halmashauri. Kimejengwa vizuri na nilishauri badala ya zamani unajua vituo vya afya wanapojenga wanaenda kujenga kwenye zahanati.
Naam.
Ilipo zahanati ndio kinajengwa kituo
Kituo cha
Kituo cha
cha afya.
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 Tayari ile zahanati umeiua. Ina maana haiwezi kuonekana sana ile zahanati.
Mm. Ndio.
Nilichoshauri mimi, baada ya kupata fedha za kituo cha afya, kijiji kitenge eneo jingine au kata itenge eneo tofauti na zahanati.
Mm.
Zahanati iendelee kuwepo kuwahudumia wananchi, lakini pia tuwe na kituo cha afya. Ina maana tunakuwa na faida ngapi?
Mbili.
Tunakuwa na faida mbili.
Yeah.
Kwa sababu kama zahanati iko kijiji cha Kangeme inatibu wananchi, lakini kituo cha afya kwenye kata ile iwe kijiji cha Ilomelo sasa ndio tujenge kituo cha nini?
Mm. Ndio. Mm. Cha afya.
Cha afya. Ina maana wananchi wa Ilomelo eneo lote lile watakuwa wanahudumiwa kwenye kituo cha afya. Lakini pia Kangeme itaendelea kuwa na zahanati.
Ndio.
Eneo lote lile litakuwa linaenda kwenye nini? Kwenye zahanati ile kuhudumiwa. Lakini inapoonekana kushindikana kutibiwa pale sasa, ni rahisi kuwatuma kwenye kituo cha afya ambacho pia kinaendelea kutibu wananchi wa eneo husika tena wa kata zingine. Kwa hiyo tayari kata inakuwa inapata faida ngapi? Mbili.
Mbili.
Inakuwa na zahanati, lakini pale pale tutakuwa na nini? Na
Kituo cha
Kituo cha afya.
kituo cha afya.
afya.
Na ndio tulichofanya Igwamanoni, na ndio tulichofanya Ulewe, na leo napambana kuhakikisha fedha za eneo la kujenga kituo cha afya cha wananchi wa Ulowa, ambayo ilikuwa ni ahadi ya waziri mkuu mwaka 2018-17, ambapo basi mimi nilikuwa mwenyekiti wa kako, wananchi wa Ulowa pale walinipiga busa kidogo.
Yeah.
Unajua pale nimesimama tu kuongea kwa waziri mkuu, wakanipiga wakanizomea pale wananchi wa Ulowa.
Ndio. Uoloa.
Wa Ulowa kwa sababu walikuwa wananchi ambao wanateseka muda wote.
Yeah.
Kwa kiongozi wote walikuwa wanamuona kwao kama kero.
Mm.
Ulowa. Usimame usisimame wanakuzomea. Kwa sababu barabara walikuwa hawana, umeme walikuwa hawana, kituo cha afya hawana, njia hazipitiki, lakini ni senta inayokuwa kwa kasi kwenye uchumi wa nchi yetu.
Ndio. Mm.
Nikwambie tu kwamba kati ya mapato ya halmashauri zaidi ya 50% yanalikuwa yanatoka kwenye kata ya Ulowa, kwa sababu ndio wananchi majanti wakuwa wa tumbaku.
Mm.
Lakini ni eneo ambalo hata umeme lilikuwa halijawahi kufikiwa.
Halina.
Kwa hiyo ni eneo ambalo hata ukisema kiongozi lazima wakuzomee tu.
Yeah.
Kwa hata mimi wakati nasimama pale nilikuwa mwenyekiti wa kako, naanza tu kusoma taarifa yangu, wananchi zaidi ya 800 wako pale wamejaa mbele ya waziri, waziri mkuu yuko pembeni pale, halafu waje wanakupiga mwano.
Mm. Eh. Mheshimiwa, anakupa ugumu kiasi gani? Au ilikuwa inakutoa kwenye njia kiasi gani? Ni kwamba wanazungumza na wananchi lakini hawako na wewe.
Mimi nihisi pale kwanza network ilikata. Network inaanza 800.
Wananchi zaidi ya 800. Alafu uko peke yako.
Alafu niko pale nasoma na mimi najua sasa leo niko na waziri mkuu, ngoja ni present vitu vyangu, alafu nakutana na mwano pale. Mimi nihisi ni tukio ambalo siwezi kulisahau. Siwezi kulisahau kwa sababu na walikuwa na haki ya kufanya hivyo.
Yeah.
Mimi sikuwalaumu. Walikuwa na haki kwa sababu kipindi hicho pia hata mahali ya masoko ya tumbaku haikuwa nzuri. Walikuwa wananunuliwa chini ya wastani sana. Unakuta wastani wa kitaifa ni dola 2.2, lakini sokoni wanatoka na dola 1.4.
Ndio.
Ni maumivu kwa sababu mtu anahangaika miezi 12 na nyinyi viongozi mko pale hamjawasaidia chochote, wanaona kama vile hakuna kazi, hauna kilichowaleta pale. Lakini pia unaona hawana umeme, lakini kuna vijiji pembeni vinavyowazunguka vina umeme, alafu nguzo zimepita pale center, zinaenda kutokeza, zinaenda kuwaka kwingine.
Yeah.
Ni haki yao kuzomea. Mimi sikulaumu.
Yeah.
Lakini nilisema siku moja mtanishangilia na siku moja mtanipigia makofi. Nilienda na kile kidonda kwenye moyo wangu. Na hata wakati nachukua fomu kugombea ubunge, pamoja na kwamba wao walikuwa, unajua viongozi wengi waliwazila wananchi wa Ulowa kwamba kumbe hapa hata ukiwafanyia chochote
Ndio. Yeah.
Hawaoni, hawana shukrani.
hawana shukrani. Lakini walikuwa na sababu. Lakini mimi nikasema ipo siku Mungu atatenda maajabu, nitarudi hapa Ulowa.
Okay.
Na kweli walifanya, lakini nilijitahidi kusoma taarifa yangu kwa ujasiri wa hali ya juu. Nilimwambia Mungu, Mungu wewe ndio uliyenifanya niwe hapa.
Ukaendelea hukukata tamaa yani. Ndio.
Naomba uendelee kunishushia Roho wako Mtakatifu niwe na ujasiri wa kumaliza hotuba yangu. Nilisoma vizuri, nikamaliza vizuri, ingawaje nilijivuta, lakini network ilikuwa imeshapotea kabisa. Nimeenda kukaa pale mpaka nilikosea kiti changu cha kukaa.
Ukajikuta umekaa kiti cha mtu.
Kwa hiyo ni tukio ambalo mimi bado siwezi kulisahau, lakini ni tukio ambalo lilinifunza jambo.
Yeah. Yeah.
Wananchi usipowatendea haki na wewe watakunyosha.
Na wana haki ya kudai haki yao.
Lakini na wana haki ya kudai haki kwa viongozi waliowapigia kura.
Na.
Kwa sababu na mimi ni sehemu ya mpigiwa kura. Kwa hiyo unapokuchagua wananchi, cha kwanza uwasikilize. Wanataka nini, wanahitaji nini.
Ndio.
Unaweza ukapeleka maji, kumbe hawahitaji maji. Wanahitaji masoko yao yaweze kufanyika kwa haraka na wapate bei nzuri. Wanahitaji bei ya pembejeo pia ishuke. Na ndio wanachotaka wananchi. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana baada ya mimi kuingia madarakani nimejitahidi kuwasikiliza sana wananchi na kuwasogelea kwa karibu, ingawaje ni gharama, lakini lazima tufanye hivyo kwa sababu tuliamua sisi kuomba kura.
Sana.
Kwa hiyo ni matukio ambayo mimi siwezi kulisahau tukio hilo la wananchi, na walikuwa na haki ya msingi kufanya hivyo, lakini tunatekeleza vizuri mahitaji yao.